Kwa sababu gani? Ni deputy president. Mridhike na ile kiti ambayo mko nayo.
Hiyo ni point.
Kama nyinyi mmepewa deputy president, majority leader anatoka huko kwenu, kila kitu kubwa mwenye amesimamia budget ya pesa anatoka kwenu. President wa Central Bank ni Mkikuyu, finance minister ni Mkikuyu.
Finance minister. Hey, lakini amefutwa.
What do you want? What do you want?
Lakini amefutwa.
What do you... Mkisii na kitu yoyote.
Yeah.
What do you want? Mkubwa wa CDF ni Mkikuyu.
Mkikuyu.
Kwa hivyo mnataka achukue ndio mkuwe na kupenya. My friend, nyinyi watu wa Mount Kenya tumewaona na tumewapigia darubini, na hiyo mishoni yenu hamtoboi.
Mwenye jeshi Kikuyu. Okay. Amaki. Okay. Meende.
Ruto atamaliza miaka yake 3 yenye imebaki.
Umosa wana ndiye anaongea next. So musiende.
Sijanunuliwa, hakuna mtu amenipea pesa, lakini kulingana na akili yangu ati jeshi chukue ama Rigathi Gachagua akae hapo.
Na tap tap the screen. Yeah, tap tap. Tap tap wase.
Sasa utaweka kwa gunia, ukuweko kwa chupa,
Wako wengi. We, mungoje Umosa wana ndiye ako next. So tap tap the screen bana.
si gunia, ni chupa. Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, my friend, lazima sisi kama vijana majenzi, mimi namalizia kusema Gen Z, fanyeni kazi yenu, mmenitishia nikaogopa, na mimi nimesurrender.
Tap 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 tap. Okay. Ako next. Musiende sawa? Sawa, umeingia kopoa. Okay.
Afadhali uogope pilipili na ukuwe hai.
Ile unajua? Yeah.
Mimi Gen Z, endelee na kazi yenu, niliongea tu by mistake.
So, thank you very much.
Sijaizoea hiyo maneno, but ile simu nimepokea leo, mimi nimefungua kia, nyinyi endelee na mambo yenu.
Super Salid. Thank you. Thank you, Super Salid. Okay. Thank you, Super Salid.
Obiero ndiye alinidanganya mambo ya Gen Z.
Thank you very much. 11 times. Thank you.
Saa hiyo Obiero ako nje.
Oh, hizo almost one.
Nimesahau niseme hii, kuna ndugu yetu alishikwa kwa sababu ya rent.
Nuru Okanga ndio naongea, okay. Nuru Okanga.
Yaani kuna Kenya ambayo ukishindwa kulipa rent, landlord anakushika.
Form 1 dropout, okay.
Hiyo ni tunakaa Kenya gani?
Thank you, thank you. Super Salid become the new title gifter.
Heart of Lion ameshikwa kwa sababu hajalipa rent, akaachwa kwa dirisha.
Thank you very much. Thank you, Super Salid. Thank you, Super Salid. It is 15 again, okay? Thank you.
Yaani ukikosa kulipa rent, landlord anakuweka ndani.
Thank you, thank you. Thank you.
Hiyo ni tabia gani?
Oh, thank you, thank you, thank you, thank you.
Hiyo ni tabia gani?
Another rose.
Lion leo ameshikwa kwa sababu ya rent.
Super Salid, thank you.
Hiyo sio tabia mzuri tafadhali. Kama mtu ameshindwa kulipa rent, afadhali utoe vitu zake uweke nje, mwambie aende, kuliko kumweka sel.
Anaongea, anaongea. Mungoje tu. Super Salid, thank you.
Wewe landlord, ndakutafuta, you are stupid.
Kiza kuna shule.
Tutakabiliana na wewe na tutakuja huko,
Kipng'eno kuna shule. Tinyamasi.
tutakusalimia wewe landlord, ama tuende saa hii,
Twende saa hii.
twende Munga hai, Munga hai, twende huko.
Twende. Hey! Hey! Twende.
Ndio mmesema tutaenda.
Okay. Now it is almost now.
Haya,
Then it's Oi.
Na huyu msichana mgani?
Wacha kupenda urembo bwana Nuru bwana.
kupenda urembo.
Wacha kupenda urembo.
Asante sana Mr. Speaker. Almost Jakababa,
Eh.
1 hour.
Kwa hivyo tutatoka hapa saa 2.
Oh, mimi nitaanza na mambo ya jana kwa Jaramogi Oginga Odinga. Malipo ni hapa hapa duniani.
Hapa duniani.
207 Kalonzo alikuwa watermelon. Sasa jana bwana, unanialika nini bwana? So jana tuliambia Kalonzo Musyoka, wacha Raila aitwe Raila, tukamdanganya kuja, akakuja. Raila akamwambia wewe soma hii. Yeye na akili yake akatoka akatoa yake kwa koti asome. Oh, Raila akaenda, Kalonzo akabaki. Venye anaenda kusema hivi ati nigusa, toka toka toka, makojoni tutoka, makojoni toka shua mpaka kwa gari.
Nani alitoa makojo?
Kalonzo sini mimi ukue wao kuona wewe.
Sikuona Kalonzo akikojoa.
So Mr. Speaker, malipo ni hapa hapa duniani. So saa hii upende usipende, mtafanya maandamano hadi Yesu arudi, lakini Raila ataendelea na kazi yake.
Heri utakuwa president mwenye tunajua tabia yake kushinda Rigathi Gachagua.
Hey, hapo ni point kubwa.
Ndio. In capital letter.
Hey.
Mimi nimeshangaa siku hizi Kalonzo ako na pesa kama njugu.
In small letters.
Kalonzo mwenye bodyguard yake alikuwa anakula mahindi, anashinda na mahindi.
Oh, oya.
Saa hii kila mahali wanaenda, wametoa pesa wapi?
Bedo kumoro.
Kumbe wanapima Raila Amolo Odinga. Bwana, kitu yenye Raila Amolo Odinga anaweza ona, ala Kalonzo panda ghorofa.